Kwa hiyo kuna nini, kuna swali ambalo Omari aliniuliza katika wiki hii kidogo, kama naweza nikaligusia kidogo, ni kuhusu nini opportunities nyingine za kikazi na vitu vingine Ujerumani. Kwa hiyo of course, yani mimi nipo kwenye kazi muda mrefu, kwa hiyo I'm not looking for job for long time now. So experience yangu ipo kidogo tofauti, inaweza kawa haipo updated au yeah, ikawa kizamani kidogo, lakini nilikuwa tu hapa nataka nizungumzie kama vitu viwili. Point ya kwanza kwenye hii kutafuta kazi, manake huyo hautafuti scholarship, hautafuti programs, unasema bana, mimi nilikuwa nafikiria nifanye kazi Ujerumani au nitafute chance Ujerumani. Point ya kwanza, like advice general, inabidi mwanzoni unapoanza ujue kwamba background yako ni nini, unataka kufanya kazi eneo gani. Hii point ni muhimu sana kwa sababu kama kazi yako yoyote ina involve human interaction, kwa lugha rahisi communication kati ya mtu mmoja na mwingine, manake wewe lugha kwako kujua ni must. Kwa hiyo kwa mfano mrahisi, kama wewe ni daktari mfano, si ndio? Unataka ufanye kazi Ujerumani, maanake utapokuwa hospitalini watakuja wagonjwa ambao wanaongea Kijerumani peke yake. Kwa hiyo inabidi uwe katika stage ambayo you can communicate fluent kwa Kijerumani, si ndio? Na kuna opportunity or kuna background za watu wengi ambazo hauna direct human contact. Kwa mfano kama mtu wa let's say uko sijui kwenye research institute ya aina yoyote, haijalishi yani kwamba iwe engineering, iwe pharmacy au iwe mambo social study na vitu kama vingine, si ndio? Kuna nafasi nyingi tu ambazo ni kazi 100% ambazo hazihitaji wako kujua, mtu kujua lugha ile, I mean, katika level ya C1 au ni fluent, si ndio? Kwa hiyo yeah, kwa point ya kwanza tu kama inabidi ujue kwamba background yako iko vipi na kazi ambayo unatafuta ipo katika mazingira gani, na kama unaona kazi yako ina involve human interaction ambayo ni, I mean, communication wise, basi inabidi ujue kwa lugha rahisi kwamba lugha kwako wewe ni must. So inabidi usome njia moja nyingine, either uanze kusoma wakati upo Tanzania, ambayo for personal experience Dar es Salaam kuna institute inaitwa Goethe Institute. Hii ni institute ya Wajerumani ambayo ina provide language course. Kwa hiyo unaweza ukaanzia A1 mpaka C2 nadhani, ambayo hii institute location yake ipo Dar es Salaam. Kama unaelekea Posta kutoka Mwenge, unapita Selander Bridge, unafika Palm Beach, unapita ukishapita nini hapa benki ya CRDB headquarters ipo kushoto, upande wa kulia sasa ndo ukienda mbele kidogo kuna Goethe Institute, au kwa lugha rahisi tunaweza kuangalia Google Map uka search Goethe Institute Dar es Salaam ukaona location yao yani. Kwa hiyo sasa institute maana yake wanatoa kama nilivyosema ni kwamba language course, na uzuri wake sasa mwisho wa kusoma hiyo grade yako ambayo unasoma wewe, mfano kama tuseme A1 au A2, unafanya mtihani ambao mtihani uko tayari upo recognized Ujerumani nzima. Kwa kama mfano mimi nilivyokuwa naenda kusoma semester ya exchange semester wakati nipo Uturuki bachelor degrees, nilirudi Tanzania muda wa summer, nikawa nimesoma hiyo program miezi miwili ili tu nijue tu kwamba nini ikoje, lugha iko vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikafanya mtihani nikapata certificate ya A2 ambayo ilikuwa tayari iko automatic nini accepted ni Ujerumani. Kwa hiyo hiyo ni chance nyingine au ni practical information nyingine kwa wale ambao kazi zao zinahitaji lugha na wanahitaji kuanza sehemu fulani, basi kama uko Tanzania unaweza ukaanza Goethe Institute. Na kuna wengine wengi tu ambao nawajua pia, I mean marafiki zangu sio wengi, lakini watu ambao nawajua, mfano wanakuja Ujerumani wanasoma lugha mwaka mmoja, alafu baada ya hapo wanaanza kutafuta kazi yani. Kwa hiyo hii option ya pili ina advantage na disadvantage. Advantage kubwa ni kwamba unapokuwa tayari huku unatumia muda mfupi kusoma lugha kama utapokuwa Tanzania, ambayo of course hiyo ina make sense kwa sababu utapokuwa huku manake una watu wengi ambao wanakuzunguka wanaongea Kijerumani kama ni ni mother language. Kwa hiyo una practice, una nafasi kubwa ya kupractice kama utapokuwa Tanzania, kwa sababu kama tupo Tanzania maana yake maybe let's say unasoma masaa 2 kwa siku yani. The moment umemaliza masomo yako unarudi katika default Kiswahili yani. Kwa ile process yako ya kunini ya kusoma lugha, kama utahamia huku Ujerumani afu utaanza kusoma masomo huku ya lugha, in most cases au from experience yangu mimi, unakuwa unajifunza haraka kuliko yule ambaye amesoma Tanzania. Kwa hiyo disadvantage kubwa ni kama tunavyojua, kabla hujaja huko maanake inabidi uprove una financial capacity ya kukuweka wewe hapa at least mwaka mmoja wakati unasoma lugha, unaona. Alafu kitu kingine ambacho nimesahau kukisema, kama umesoma hapa masters au PhD ukamaliza masomo yako ya masters au PhD, kuna visa inaitwa job looking visa, au kwa Kijerumani inaitwa Jobsuche. Maana yake ni kwamba unapewa miezi 18 ya kukaa Ujerumani ya kutafuta kazi. Kwa umemaliza masomo yako, umepata degree yako masters. Hii ni kwa masters na PhD peke yake, kwa bachelor hawaruhusiwagi. Lakini kama umemaliza masters na umemaliza PhD, kuna hiyo option ya kuextend your stay up to 18 months, ambayo pia mimi nilinufaika nayo baada ya kumaliza masters yangu, ambayo kwa sababu ukishakuwa hapa maana ushajua system ni vitu vingine. Lakini kwa wale ambao wanafikiria kusoma Ujerumani mfano, alafu baada ya masomo wanafikiria kubaki Ujerumani, kuna chance kubwa unaweza kubaki kama nilivyosema, kwa sababu una nafasi ya kuapply hiyo visa mpaka miezi 18 katika muda huo ambao unaruhusiwa kukaa Ujerumani na kutafuta kazi. Na unaruhusiwa kutafuta kazi sio Ujerumani peke yake. Kwa kuna mwingine anakaa hapo Ujerumani lakini anatafuta kazi Uholanzi mfano, au anatafuta kazi Spain. Hiyo is up to you yani, kwamba lakini kuna hiyo chance yani. Kwa hiyo sasa tukirudi kwa yule ambaye yuko Tanzania anatafuta kazi Ujerumani, point nyingine ambayo cha nini, kuna hii kitu kinaitwa opportunity card. Kwa hiyo hii ni kitu ni relatively new yani, na nadhani iko chini ya mwaka mmoja sasa hivi. Kwa hiyo hii opportunity card ni kama residence permit ambayo unaweza ukapewa au ukaapply mpaka miezi 12 ya kutafuta kazi. Kwa maana yake ni kwamba wewe uko Tanzania unaenda ubalozi wa Ujerumani, of course unaweza utafungua hii website, lakini in short ni kwamba inakupa nafasi ya kwenda ya kupata visa wakati uko Tanzania ya kuja Ujerumani kutafuta kazi, na ukapewa mpaka miezi 12 ya kutafuta kazi. Kwa hiyo tutafungua website hapo tuangalie ndani iko vipi. Na kwa hiyo website ina lugha nyingi za Kijerumani, Kiingereza na Kituruki. Na kwa Kituruki iko hapa kwa sababu ndani ya Ujerumani ni watu wengi ambao ni foreigners wanatokea Uturuki. Hiyo ni kutokana na historical reason ambayo siwezi kuingia deep sasa hivi, lakini ndio maana unakuta website nyingi pia ndani yake kuna Kiingereza, Kijerumani na Kituruki. Kwa hiyo sasa hapa maana yake hii website ambayo of course link yake pia ipo katika presentation yangu inakuelezea process zote jinsi ya kupata hii opportunity card. Of course unaweza ukasoma hapa kila kitu, kitu gani kinahitajika, funding ziko vipi na vitu kama hivyo, si ndio? Lugha, mahitajiko yake, na kila kitu inabidi mtu usome hapo ujue application process ziko vipi, unaona. Lakini kwa urahisi hapa chini kuna web application assistant. Unaona? Ni kama maswali 11 ambayo unaweza ukajibu. Ukijibu hapa, maanake unaweza ukapata general view ya specific condition yako wewe katika chance ya kupata hii visa. Kwa tunaweza tukafanya haraka haraka tu, mfano what is your nationality Tanzania, kwa nitajibu maswali haraka haraka, hapana, si ndio? Kwa tuseme mimi na degree ya kwanza, kwa nitachukua B na degree ya university. Swali nyingine kwamba chuo changu kinakubalika Ujerumani au hapana. Of course hiya kama nilivyosema, ile website ya mwanzo ambayo tumeanza kabisa, point yangu ya mwanzo ile Kama umeona kule chuo chako kimekubalika, maanake hapa unaweza ukaandika ndio yani. Kwa hiyo kwa sababu hii website kama nilivyosema, au hii institute ni ya serikali, kwa hiyo database yao ambao wanaangalia kucompare vyeti na vitu vingine ni ile ile moja. Kwa hiyo jibu langu hapa itakuwa ndio, kwamba chuo changu kinakuwa recognized Ujerumani based on website ile yetu ya mwanzo kabisa tuliyoiona. Unaona? Kwa hiyo Kijerumani najua vipi, naweza nikasema not at all. Kiingereza nitasema C1 business. Miaka yangu tuseme tu 18 mpaka 34. Kwa kama una experience of course ukasema ndio, kama hapana unaweza sema hapana, mimi nitasema ndio. Kama hapo una experience miaka iliyopita, of course majibu mimi naandika tu majibu haraka haraka ili tuone mwishoni tuna information gani, si ndio? Kwa kama qualification yangu maybe healthcare, it's healthcare this time. Kama umeishi Ujerumani au hapana, nitajibu hapana. Kama unataka kwenda Ujerumani na partner wako, in this case mke wako au mume wako, ndio hapana, nitajibu kwanza hapana, utakuja baadaye. Unaona? Kwa sasa hapa sasa kwenye hii ndio kuna tofauti kidogo kwamba hapa inabidi uprove kwamba una resources ya 13,000.
Mm.
Kama nilivyosema chuoni ni 12,000, kwenye hii chance card 13,000. Na hii inakuwa hii ni kwa nini hii pesa? Hii ni kwamba ni ile minimum amount ya cash you need to have to live in Germany ambayo tayari imekuwa decided na serikali yani. Ndio maana unaona mpaka kuna nini zile 92 yani. Kwa hiyo leo tuseme hapana, sina pesa mfano.
Mm.
Ili tuangalie tu majibu yanakuwa vipi.
Eh.
Kwa hiyo sijui kwa sababu sijawahi kujibu maswali, sihitaji ku. Kwa hiyo utasema ya, kama una kazi au hapana, sina kazi kwa sasa hivi, bado sijapata contract yoyote kwa kutoka huko yani.
Mm.
Kwa utajibu hiyo. Kama mwishoni sasa utaandika jina lako na unaandika mail yako, alafu unapewa sasa majibu kwamba iko kiasi gani.
Na email address yako.
Kwa hiyo tuseme tu mimi nitaandika majina yangu, tuangalie kama nitafuta kitu chochote.
Na umesema una hata hela,
Nilikuwa naangalia tu kwamba watasema nini, Watasemaje, wataniambia nini kama sina pesa, wananisaidiaje?
utasemaje?
Sawa, vipi?
Wanakusaidiaje?
Wananisaidia. Unaona? Kwa hiyo sasa majibu yakija sasa, of course ni assistant anakuambia yeah, una hizi points hizi ambazo wanakuwa wanazicalculate kutokana na majibu yako, si ndio?
Mm.
Kutokana na cheti chako, na kuna somewhere inabidi wameandika maelezo kwamba point 6 maana yake nini.
Mm.
Kwa mfano kama degree yangu iko recognized na point 6, si ndio?
Mm.
Na I think kuanzia point 10 unaruhusiwa ku nini hiyo ku apply kwa nini hapa ku apply.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ni hapa nilikuwa nataka tu nionyeshe kwamba kuna hiki kitu kipya ambao ni relatively new, like kwa experience nadhani kuanzia mwaka huu, ambao kuna hiyo chance ambayo unaweza kawa nayo ya kuja Ujerumani in case you have enough like finance. You have to prove of course kwamba financially you are capable to finance yourself katika muda unaotafuta kazi, si ndio?
Mm.
Alafu ukaja ukaenda ubalozini kama nilivyosema, hii inajulikana nini ni kia serikalini, si ndio? Uka apply kwa visa ambayo mwisho wa siku unaona apply via German Embassy in Tanzania. Kwa hiyo application zote zinabidi, application ya mwisho kwamba inabidi iwe imefanyika ubalozini, na mwisho wa siku unapata hiyo permanent, it's not permanent, like residence permit ya mpaka mwaka mmoja kutafuta kazi.
Ya kutafuta kazi.
Yeah, I think pia watu wanaweza waka Google wakaandika pia YouTube. Nadhani pia kuna watu wengi ambao of course maybe wa Tanzania au nje ya Tanzania ambao tayari washa apply kwa hii chance, ukajifunza zaidi ni nini hizo ni vitu gani vinategemewa kutoka kwa wewe, au kwenye mambo ya technical stuff vitu gani kwamba kuna challenges na vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni opportunity ya kwanza, opportunity card. Na opportunity nyingine of course unaweza ukaanza ku search for jobs application tofauti tofauti kutokana na position yako, ambayo hapa nimeandika hizi ni website tatu au database tatu ambazo ni kazi nyingi Ujerumani zinakuwa announced katika hizi websites, ambayo ya kwanza of course ni LinkedIn.
ambayo unaweza ukafungua LinkedIn, utafungua hapa, then unaenda katika jobs na ukaandika pa Ujerumani mfano, alafu ukaandika skills zako, alafu ukakutana na majibu, si ndio? Unaweza ukafanya filter na vitu kama hivyo. Kwa maanake sasa hapa wewe mfano kama mimi nataka niwe profesa wa mechanical engineer, profesa, nataka niwe profesa, maanake hapa sasa kuna information ambazo ziko direct, naweza nika apply i position katika hiyo sehemu husika, si ndio? Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo mtu anaweza uka nini uka specific look for nini job opportunities ambazo ziko Ujerumani. Kama nilivyosema, kwa matangazo mengine imeandikwa Kijerumani, mengine kwa Kiingereza. Kwa hiyo hapo sasa inabidi utafute ambalo liko inakufit wewe kwamba, na sometimes of course unaweza kama unaona ni kampuni ambayo ni international, si ndio, ambayo inajulikana, in most cases you can work with English. Sometimes hata kama ni maelezo ya Kiingereza ya Kijerumani, you can still contact them and apply and look for your lucky more or less, si ndio? Kwa sababu wanaandika Kijerumani in most cases, kwanza kupunguza watu ambao wana apply, kwa sababu people nini, watu inabidi wasisahau kwamba kwenye university applications nini ile watu ambao ile pool ya watu ambao wana apply ni tofauti na kazi, kwa sababu university application kwanza wewe una apply katika specific program, katika specific chuo, kwa maana yake hata watu ambao wana interest na hiyo kazi hiyo chuo wachache. Na pili, in most cases kwamba kama program ya Kiingereza, Wajerumani wengi wanapendelea kusoma masters au masomo yao kwa Kijerumani, kwa maana yake ushaondoa pia watu ambao ni locals pale kwa katika application process, maana yake chance yako sababu mko wachache inakuwa kubwa kuliko unapokuja kwenye kazini, si ndio? Kwa sababu hapa mna apply watu wote, mna apply watu locals Wajerumani ambao wengi wao wana na experience humu ndani katika kazi tofauti tofauti, si ndio? Kwa maana yake application process yako wewe inabidi ujielezee vizuri, na pia katika selection process chance yako, yani probability, tukiingia katika hesabu technically inakuwa ndogo kuliko chance ya kupata chuoni, si ndio? Lakini kama nilivyosema kwamba kuapply unaweza uka-apply and kuna watu wanapata, of course I won't say it's easy but it's possible, si ndio? Kwa hiyo hizi website nyingine pia ni hii StepStone nimeandika hapa, nayo inafanya kazi vile vile. Kama unafungua website unaweza uka search according to mji, na hapa juu one minute. Lakini unaweza kwanza ukaandika website na Kiingereza, si ndio? Ukasearch kazi gani unatafuta, part time au full time na mji gani na vitu kama hivyo. Na option ya tatu, website nyingine ya tatu inaitwa Indeed. Pia hiyo ni database for job applications ambayo pia inafanya kazi ile ile, kwamba hizo makampuni matatu haya ni makubwa hapa Ujerumani ambayo ni very famous na wanakuwa ndani wana advertisement za kazi tofauti tofauti. Na point yangu ya mwisho ya kumalizia, kwa wale ambao wana apply kazi, wanafikiria ku apply kazi kuja Ujerumani, be aware of scammers, kwa sababu vyuoni of course hautakuta scammers, kwa sababu chuo ni cha serikali, hamna mtu anaweza ka benefit na information zako, si ndio? Na kwa sababu pia haulipii in most cases application fees na vitu kama hivyo, hamna mtu ambaye anaweza akakuibia yani. Lakini ikija katika mambo ya kazi, kuna mitandaoni kama tunavyojua, ni wezi wako wengi, na this is applied also in Germany kwamba kuna scammers wengi ambao wana post information au ma advertisement ambazo either wanataka kuibia information zako wewe ambazo utawatumia, au kwa lugha nyingine watakwambia bwana, tutumie pesa kiasi fulani ili tukusaidie wewe kitu fulani fulani na fulani. Kwa hiyo point yangu ya mwisho kumalizia hapa, be very careful wakati una apply, na ukiona tu kwamba maelezo yanakuwa hayako straight na mtu anahitaji wewe umlipe kwanza kabla hujafanya kitu chochote au hujafaidika kitu chochote, in most cases huyo mtu ni mwizi na anataka kuibia wewe. Kwa hiyo hapo ndo mwisho wa presentation yangu ya leo.
Asante sana Sadam. Kabla sija kushukuru, kuna swali mwanzoni kabisa uliongelea kuhusu wewe ulisoma Uturuki wa undergrads na ulisoma kupitia IDB scholarship.
Ndio, ndio.
Ah, mapema sana. Mi najua kuanza scholarship nilianza kuanza niko karibia namaliza huko undergrads. We ilikuwaje mwenzetu? Mbona mapema sana?
Ndio.
Yaani umetoka tu sekondari ukajua kuna michongo ya kwenda nje.
Ndio. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema of course hiyo ni nini, ni personal background yangu. Katika maisha yangu kukuwa kuna watu ambao wali influence ukuaji wangu, si ndio? Of course hiyo ni personal issue. Kwa hiyo mimi nini, wazazi wangu wote wawili wamesoma na wote wawili ni telecommunication engineers. Kwa hiyo pia wao wakawa wananipush tokea niko secondary school na in the high school kwamba kuwa na ideas za kusoma nje, na pia na angu ambaye ni professor alikuwa KCMC pale, na yeye pia amesaidia kunishape akili ya kutafuta kwamba katika education wise nchi inapokuwa, nilikuwa na watu watatu ambao nilikuwa naangalia, nasema bana, nikiwa mkubwa nataka niwe watu kama hao watatu, kwa sababu pia wao wamesoma nje, na nilikuwa na watu ambao naweza nikawaona direct kwamba okay, ukisoma kwamba kuna nini, kuna chance kubwa kwamba maisha yakawa mazuri yani. Unaona. Kwa hiyo sasa wakati namaliza high school, wazazi wangu mimi waliniuliza kwamba nataka nifanye nini maishani mwangu, unaona. Kwa hiyo nikawaambia kwamba nilikuwa nataka nisome nje, unaona. Kwa hiyo akasema okay, tupo tayari kukufund kama itahitajika hilo swala. Kwa tayari nilikuwa na back na nini support kwamba family wa in family levels, ndio kwamba kwa watu ambao walikuwa tayari kunisupport even kunipush katika one way or another kutafuta chances za nje, unaona. Na sasa hii scholarship imekuja vipi? Hiyo scholarship actually ilikuwa bahati sana, kwa sababu hiyo scholarship ambayo nilipata nilikuwa hata sina mataarifa zake, lakini bahati nzuri kuna marafiki zangu ambao nimesoma nao Kibaha at that time ambao ni classmates zangu, si ndio? Wao ndo wakanipa taarifa kuhusu hiyo scholarship kwamba Sadam, kuna point, kuna scholarship fulani inapatikana, una chance ya kwenda kusoma Uturuki, si ndio? Na deadline iko sehemu, iko tarehe fulani. Kwa ndio maana point ile ya mwanzo ambayo pia hata Omari amezungumzia kwamba tafuta watu ambao wana vision au wanataka kitu ambacho pia wewe unataka, yani kwa sababu for my case mfano, bila kuwa na huyu rafiki au asingeniambia kuhusu hiyo opportunity, mimi nilikuwa siwezi kuapply kwa sababu nilikuwa sina taarifa ya hiyo scholarship. Kwa hiyo scholarship, mimi ni scholarship yangu, namshukuru sana rafiki yangu kama anaweza kampeni anaitwa Baraka Bahatu, rafiki yangu wa Kibaha, yeye ndo alinipa taarifa kwamba kuna hiyo scholarship na akawa amenihimiza kwamba ni apply. Of course tuli apply pamoja na yeye pia alipata hiyo scholarship, lakini kwa hiyo hiyo ndo nini, ndo jinsi nilivyopata scholarship ya degree ya kwanza. Scholarship ya degree ya pili ilikuwa more baada ya kupata exposure kwenda Ujerumani exchange semester. Kwa hiyo nilipoenda Ujerumani exchange semesters hiyo miezi 6 nilitembea sana Ulaya kwa sababu of course nilikuwa baada ya Uturuki nilikuwa nafikiria niende sehemu nyingine, but I was not sure niende wapi, si ndio? Kwa hiyo nikawa nimezunguka nchi nyingi sana Ulaya muda huo miezi 6. Kwa baada ya mazunguko yangu nikaja mwishoni, according to my personal preference, nikawa nimedecide kwamba nikimaliza bachelor nataka ni focus nikasome masters Ujerumani. Kwa hiyo to say since semester mwaka wa tatu wa masomo, kwa sababu Uturuki masomo ni miaka 4 ambayo ni semester 8. Kwa mimi kuanzia semester ya 5 tayari akili yangu ilikuwa imeshajiset kwamba Sadam, you should look for masters programs in Germany and you also look for scholarship. Kwa hiyo tayari kwamba nikawa naandaa mazingira, mfano kama ni GPA zangu au masomo yangu, kwamba kuipush up, kujiwekea mazingira inapotokea nafasi ya kuapply scholarship kwamba niwe katika good opportunity ya kupata scholarship. Kwa hiyo yako naam.
Katika Nimesema nimekukatiza, nilikuwa nataka kusema katika watu ambao wakiniambia wanapenda kusafiri naamini.
Namba moja, si ndio eh?
Vipi Uturuki ulimaliza mikoa yote au ilikuwa bado? Maana naomba ulimaliza,
No, ilikuwa bado nadhani nilifika kama 60 hivi kutoka mikoa 81 nadhani nilifika kama 60 yani, kama
ulisafiri mikoa 60,
Wow.
60.
lakini Europe umeimaliza, sio?
Nimetembea sana. Europe bado bado kidogo, kwa sababu kuna sehemu nyingine kama mfano nilienda Kosovo. Hizo story
Kosovo, vita ya Kosovo.
story time yani. Yeah, nilienda Kosovo, si ndio? Kosovo kwa sababu haitambuliki na 100%, kukawa kuna border control yani, kwa kwenye border hakuniruhusu. Kwa mfano kama Kosovo sikuweza kuingia ndani yani, kwa sababu walisema ya wewe una nini, una residence permit ya Ujerumani. Reason walionipa ambao haiku make sense, lakini kuna nchi mbili tatu ambazo bado sijatembelea, lakini ya kiulaya Ulaya tuseme nimetembea zaidi ya nchi 30 more or less, yeah.
Basi nami niseme nimetembea mikoa mingapi ya Tanzania? Nimebakisha kama mitatu hivi.
Kwa hiyo ya, napenda kutembea, na kuna swala kutembea tu kama alivyosema Omari, napenda kutembea sana.
Dr. Shabani amenyosha mkono.
Ndio.
Sadam, asante ise kwa detailed information.
Sasa
Kutembea mikoa 60 kati ya 80, takiwa tukuite Sadam Bey.
Sadam, asante Shabani.
Au
Sadam, yes.
Na maswali mawili. Swali la kwanza umeongelea kuhusu exchange program.
Ndio. Ndio.
Unaweza kutueleza kiufupi what happened mpaka wewe ukavutiwa kwenda kwenye exchange program, na baada ya kwenda kwenye exchange program ilikumotivate vipi kurudi tena Ujerumani?
Ndio, swali zuri sana. Kwa hiyo exchange program kwa lugha rahisi, exchange program ziko aina tofauti tofauti, si ndio? Kwa kuna exchange program ya masomo kwa ajili ya wanafunzi, kuna exchange program kwa ajili ya walimu kwenda nchi nyingine kufundisha, kuna exchange program za internship pia. Kwa mimi nitajikita zaidi ya hii moja ya wanafunzi, si ndio, ambao ni part ya Erasmus program, kwa sababu Erasmus program ziko nyingi. Kwa hiyo exchange program maana yake ni kwamba wewe kama chuo chako kipo ndani ya EU, kwa sababu ndani ya nini European Union wana organization za vyuo ambavyo wamekubaliana kurahisisha wanafunzi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kusoma masomo. Kwa maana yake ni kwamba chuo chako wewe kinakuwa na agreement na chuo kingine katika nchi nyingine, wewe unapata nafasi ya kwenda katika chuo kusoma program ambayo inafanana na programu yako miezi 6, semester moja au semester 2, si ndio? Kwa hiyo ndio kifupi kuhusu exchange program ya Erasmus+. Kwa hiyo mimi sasa wakati nipo Uturuki, baada ya kumaliza mwaka wa kwanza, nilikuwa muda wote ni kwamba napenda kuangalia kuna chances gani za kwenda ku utilize as a student kwa lugha rahisi yani. Unaona, kwa hiyo idea kwamba nilipewa my information kwa sababu tulikuwa tuna international office, si ndio? Nikawa nimeenda nikaulizia kuhusu program kwamba ile idea kwamba unaruhusiwa kwenda chuo kingine kufanya masomo semester nzima alafu unalipwa extra to do that, kwa sababu unapewa by that time nadhani ilikuwa ni euro 350, kwa tunazungumzia 2013, 350 nadhani ndio. Kwa hiyo maana yake kwamba mimi akili yangu ilikuwa nafikiria kitu ya kwanza kwamba okay, now I have two scholarship, na scholarship ya IDB na scholarship ya na pesa za kutosha, alafu chance ya kwenda kuona mazingira mengine. To me that was like the main goal actually. Kwa hiyo haikuwa kwamba niende kule kusoma kupata GPA kubwa, for me kwamba ilikuwa ni kwenda kupata exposure, ndio. Na kama nilivyosema ni kwamba at least mimi kwa hiyo personal level zangu ni kwamba wazazi wangu wote walikuwa pia walipata nafasi walipokuwa wanasoma kwenda nje. Kwa mimi pia nikataka nipate ile experience ambayo pia wao waliipata katika masomo yao. Kwa hiyo baada ya kufika Ujerumani sasa kuona aina tofauti ya elimu ambayo wanapewa na kuona kwamba masomo ambayo kwa very practical, si ndio? Na kuona maendeleo ya nchi kama nchi yenyewe. Hizi factors tatu kwangu mimi ndo zilikuwa very important ku decide kwamba nikimaliza masomo yangu nahisi kwamba Ujerumani itanipa mimi better opportunities katika maisha yangu, kwa sababu baada ya kuona nchi, baada ya kutembelea na baada ya kuona kwamba kuishi katika nchi ya Ujerumani na kutembea, of course nimetembea nchi nyingine kama nilivyosema, si ndio?
Kwamba zile factors zangu mimi kwamba ya kudefine maisha bora, Ujerumani ndio ikawa namba moja. Kwa hiyo ndo nikaamua kwamba okay, kama nitamaliza bachelor baadaye na nini, napendelea kwamba maisha yangu ya niendeleze Ujerumani.
Okay, asante kwa hiyo explanation. Swala la pili ambalo nilikuwa nalo ni unaweza ukawatoa vipi uoga au watu wenye second thought ambao either wamepata masomo ya kuja sio tu Ujerumani, abroad, au wamepata kazi au wamepata tu any chance ya kumigrate kuja abroad.
Ndio. Ndio.
Wewe unaweza kuwaambia nini kutokana na experience yako ya kukaa muda mrefu nje ya Tanzania?
Ndio. Kwa hiyo mimi naweza kaambia tu ni kwamba faida zipo nyingi kuliko hasara, kwa kifupi yani, kwamba wewe kwenda nje ya nchi faida utazozipata ni nyingi kuliko utacholuzi kama utaendelea kubaki katika mazingira yako uliyokuwepo yani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba mtu inabidi utoke katika yale mazingira ambayo umezoea kila siku yani, ili uendelee kukua kimaisha na kikazi pia yani. Kwa hiyo kama wamepata chance ya kwenda nje, haitegemea sehemu yoyote yani, ni vizuri kuchukua chance kwenda nje ku experience yale maisha. Of course unaweza kuwa na positive experience or negative experience, lakini already ni kwamba wewe ushapata exposure mpya ambayo after that unaanza kuona dunia katika muono tofauti kuliko kukaa sehemu ambayo upo comfortable nayo na kwamba maisha yote yapo katika standard ambayo umeshazoea. Kwa hiyo mimi tu nawahimiza watu ni kwamba move from your comfortable zone kwa lugha rahisi, si ndio? Na maisha nje ya nchi au opportunity yoyote ambayo utaipata kwenda nje ya nchi itumie vizuri, kwa sababu hautajua ni jinsi gani opportunity itakubadilisha wewe maisha yako, either financially, even kwamba kichwani kwamba unavyofikiria, kwa sababu kuona vitu ni vizuri zaidi kuliko I mean, kuona vitu kwa experience kwa kuwepo pale ni vizuri zaidi kuliko kuona vitu katika mtandao yani. Kwa hiyo ya hayo naweza nikasema hivyo kwamba yeah, go for it, kwamba chukua, apply, au kama umepata nafasi nenda na nini, live the life or live the experience.
Kuna swali lingine ambalo nataka kuuliza hapo, sijajua kama labda nitakuwa nimesahau kidogo kama uliligusia. Ni kuna kuwa na fursa za kufanya kazi wakati wanasoma.
Ndio.
Kwa mfano mtu amekuja kusoma undergraduate level in this case, au tuseme masters, maana tukiongea kidogo sababu PhD najua inaweza ikawa ni full time job kama ulivyoona kwenye job descriptions ambazo umeshare.
Ndio.
Fursa za kufanya kazi part time wenyewe watu wanavyoita, maana ni ili swala ambalo watu wengi wanakuwa wanajiuliza.
Ndio. Kwa hiyo sasa kwa Ujerumani ni kama nchi nyingi, na nadhani pia Europe pia nchi nyingi ni kwamba wanajaribu kulimit muda ambao unaruhusiwa kufanya kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo officially unaruhusiwa kufanya kazi masaa 20 kwa wiki. Hiyo ndo officially. Unofficial sasa kuzungumzia kwa sababu lakini officially ni kwamba masaa 20, kwa sababu Ujerumani wana sheria ya kazi moja ambayo of course sheria ziko nyingi, si ndio? Kwa mfano kama kuna sheria ya kwanza, hauruhusiwi kufanya kazi zaidi ya masaa 10 kwa siku. Kwa hiyo hiyo ni valid ya kila mtu yani, apart from maybe watu wa medicine au watu ambao ni emergency workers, kwamba vitu maybe kuna nini, kuna majanga na vitu kama hivyo, si ndio? Watu wanaruhusiwa kufanya hizo kuzidisha masaa, lakini kwa kazi za kawaida, sheria ya kwanza, hauruhusiwi kufanya kazi zaidi ya masaa 10 per day. Sheria ya pili, most cases watu wanafanya kazi masaa 40. Kwa hiyo maana yule full time worker anafanya kazi masaa 40 kwa wiki, unaona. Sasa kuja katika wanafunzi ambayo iko valid, wanafunzi wa bachelor au wa masters, si ndio? Maximum, especially foreigners wale. Oh, nadhani kwa watu wote maximum ni 20 hours per week. Kwa unapoenda ku apply kazi, mfano of course kazi ziko nyingi, si ndio? Kwamba mfano mimi nifanya kazi maeneo mengi tu mambo mimi, mfano kuna ma exhibition haya, unaweza ukaenda pale ukafanya kazi kama kusaidia watu au catering, unaweza kufanya kazi Burger King, na kazi zinapatikana kwa lugha rahisi, kazi zinapatikana, lakini bear in mind kwamba unakuwa una limit ya masaa ya kufanya kwa maximum hours ni 20 hours per week.
Asante.
Asante sana Sadam. Kabla sijafunga kumshukuru Sadam, sijui kama kuna mtu mwingine ana swali au kuna kitu ambacho Sadam uko unataka kuzungumzia zaidi kabla hatujailisha session yetu ya leo.
Ndio. Nadhani tumezungumza. Okay, kwanza tawapa kwanza maswali kwanza, ruhusa ya maswali kabla sijamalizia maneno ya mwisho, kama kuna maswali yoyote kwanza.
Upande wangu I'm good. Asante sana brother.
Asante sana, shukrani sana.
Mi hata labda sio swali, ni shukrani kabla haujashukuriwa na nani na mwongoza session. Nafikiri umetuambia hizi information ambazo ni za muhimu sana. Tunashukuru sana. Tunategemea labda siku nyingine pia tutakuwa na fursa nyingine. Kiukweli kabisa natamani hizi Adela alitania kama nataka kurudi kufanya industrial PhD.
Sasa. PhD.
Naambia nimekaa pale, lakini kimsingi yani unatamani kwamba hizi information ambazo umeshare leo hapa labda ningezipata tuseme labda miaka tuseme kama miaka 8 nyuma au miaka 7 nyuma. Of course nilikuwa naweza kupata kwa sababu nilikuwa na access na wewe, lakini kwa kwamba atakuwa naona hizi ni information ambazo nafikiria zinaweza zikabadilisha game yote ya jinsi unavyoenda na career yako.
Sasa.
Kwa hiyo mi ningependa kusema asante sana.
Shukrani, shukrani sana. Kwa hiyo kwa mimi kumalizia au kuongezea ni kwamba of course tumezungumzia maneno mengi katika hii session na vitu hivyo. Kwa hiyo kwa mimi kumalizia ni kwamba mtu yote ambaye ameweza kuangalia mpaka kufika hapa ni kwamba wewe tayari katika moyo wako au kichwani kwako upo tayari kwa kupata opportunities mpya katika maisha. So all in all, you should go for it, apply katika position tofauti. Kwa Kiingereza tunasema be bold, kwamba make your plans, future plans 5 years, 2 years, kwamba inategemeana na upo katika stage gani ya maisha, si ndio? Kwa kama upo mwanzoni, ambapo mwanzoni maana yake sisi uko bachelor miaka mwanzo, maana yake una nafasi kubwa ya kupangilia mlolongo wa maisha yako katika miaka 5 inayofuata kuliko mtu ambaye tayari kashamaliza PhD kama alivyosema Omari. Kuna nafasi nyingi ambazo tayari ushazipita, hauwezi tena kurudi nyuma kuzifaidi kwa lugha rahisi. Kwa hiyo kama uko mwanzoni wa maisha au mwanzoni wa elimu, kwamba you have a lot of time, you can plan, you are allowed to dream big, unaona, na nafasi duniani ziko nyingi sana, especially nafasi za masomo ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni wewe tu ujue kwamba unataka kusoma kitu gani, unataka kusoma nchi gani. Inaweza kawa Ujerumani, inaweza kawa Marekani, inaweza kawa Uingereza, lakini ni kwamba point ya kwanza inabidi uwe informed na mazingira au nchi ambayo unataka uhamie, ujue kuna sheria gani, kuna sehemu gani you can exploit the opportunities, kuna vitu gani inabidi ufanye wakati una apply process, na kuna vitu gani inabidi usifanye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa machache naona nirudishe mic kwa Adela. Mimi ni hayo tu kwa leo.
Asante sana engineer. Kitu nilichokipenda kwamba nafasi zipo nyingi duniani, ni wewe tu ujiruhusu ku dream big na pia kufuatilia unachokitaka. Ila niseme tu, nitaka nitoe shukrani zangu za dhati kwa Engineer Sadam. Asante sana kwa maelezo ya kina na ya wazi kabisa uliotupatia leo. Umetufungua macho kwa kweli kuhusu fursa nyingi ambazo mimi baadhi nilikuwa sijawahi hata kuzifikiria, na kuhusu industrial PhD umetuonyesha kwa undani kabisa mtu anawezaje akapata, website gani atembelee. Kuhusu masters PhD umetuonyesha scholarship, umetuonyesha jinsi gani ambavyo mtu anaweza akanavigate. Lakini pia nataka niseme kwamba pia Sadam ametuonyesha LinkedIn profile yake. Kama unataka ku make meaningful connection, huu ni muda mzuri pia wa kuconnect naye ili uweze kujifunza mengi kupitia kwake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusiache kuconnect kupitia LinkedIn, lakini pia nataka tuseme pia tunathamini muda wako. Huu ni muda mwingi kwa kweli, na tunathamini pia uzoefu wako na kila kitu ambacho umeweza kutushirikisha leo.
Sawa sawa.
Kabla pia ya kumaliza, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wenzangu hapa, Dr. Omari Mzava, tumekuwa wote mpaka mwisho, Dr. Shabani Amada, asanteni pia kwa kuwa nasi na kufanya discussion yetu imekuwa lively, haijakuwa one way discussion. Baada ya hayo, kwa kweli nawashukuru, na pia tunataka kusema kwamba tutaendelea kuleta watu mbalimbali ili waendelee kutupa hizi fursa na kufungua macho yetu.
Sawa sawa.
Tunatamani tuone watu wengi mnachangamkia hizi fursa tofauti na sisi tu, mimi tuseme binafsi nimepata maelezo na opportunity kupitia kwa watu ambao waliweza kupitia hizi fursa. Kwa hiyo nilivyopata information na mimi nikaweza kuzitumia hizo information na kuweza kufikia ndoto zangu. Kwa hiyo tunatamani watu wapate information hizi ili waweze kufikia ndoto zao na wasikwamishe kwa taarifa, labda ukwamishe na kitu kingine ila sio taarifa. Mpaka siku nyingine tena, niwaage kwa elimu.
Asante sana kwa elimu jamani.